KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, tukitafakari hayo, tuzamie hili ambapo maimamu wa dini ya Kiislamu kutoka eneo la Magharibi wameshinikiza umuhimu wa mabadiliko katika Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM, wakilalamikia kile wanachokitaja kama uongozi usio na uwazi na mgawanyiko unaoendelea. Wakizungumza katika kongamano la maimamu na wahubiri kutoka magharibi mwa Kenya lililofanyika katika msikiti wa Jamia mjini Malaba, kaunti ya Busia, wametaka baadhi ya wadhamini wakuu wa SUPKEM kuondolewa na nafasi zao kujazwa na wajumbe wapya. Mwenyekiti wa CIPK kaunti ya Busia, Sheikh Ramadhan Musa, amesikitika kuwa hali hiyo sasa iliyojawa na dosari na ubadhirifu inazua mgawanyiko miongoni mwa Waislamu humu nchini.
Ya Western ya kwamba SUPKEM waondoke ndani yake, maimamu ndio waongoze chama cha SUPKEM ambayo kwamba kuna uweledi wa elimu ya dini na huruma ndani yake. Hija ni miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu ambazo kwamba mtu amefanya juhudi kubwa kutafuta riziki yake ya halali ili aende akatekeleze nguzo hii. Tunasikitika tuliposikia kwamba wenzetu walidhulumika na hakuweza kutekeleza nguzo kama hii. Kwa hakika imekuwa ni masikitiko makubwa, na yote hii ni kwa sababu hatujafuata channel sawasawa.
Hizi bursaries and scholarships, namna zinavyotumika, namna ambavyo utaratibu wake unavyotumika ni siri kubwa sana, hakuna uwazi. So ile lack of accountability, kutokuwepo uwazi, inatusumbua na inatutatiza.
Hiyo ibada ni ibada ambayo kwamba kwa mwaka ni mara moja, haujui kama utafika next year, lakini umemharibia mtu ibada yake wewe. La kusikitisha zaidi, chairman wa SUPKEM amewaondoa wale matrustee ambao kwamba walikuwa wanasimamia mali ya umma, amewaondoa na amejiweka yeye mwenyewe.
Musa amesema jambo moja kubwa sana, kwamba unamdhulumu mtu ambaye hija ile inafanyika kwa mwaka mara moja, hujui mwaka ujao atakuwa hai. Kwa hivyo hili ni wale waliokuwa wamefanya jambo hili warudi nyuma, waombe msamaha Waislamu, na kama viongozi walivyosema kwamba basi uangalie uongozi wa SUPKEM una matata.